Jina langu ni Mary Kilobi Atwoli na mtangazaji wa ishara ni Damian Evans. Waziri wa Fedha Henry Rotich na katibu katika wizara hiyo Kamau Thugge wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 15 pesa taslimu au mdhamini wa shilingi milioni 50 kila mmoja. Hii ni kesi inayokabili kwenye sakata ya mabwawa ya Kimwarer na Aror. Uamuzi huo umetolewa jioni hii na hakimu Douglas Ogoti, ambapo mahakama imeamuru kwamba washtakiwa wasionekane kwenye ofisi zao wakati kesi hiyo inapoendelea.
Imekuwa siku ndefu kwao baada ya kulala korokoroni. Waziri wa Hazina Kuu ya Kitaifa Henry Rotich, Katibu Kamau Thugge pamoja na washukiwa wengine 9. Angalau kwa sasa wamepata afueni kidogo baada ya hakimu mkuu Douglas Ogoti kuachilia kwa dhamana. Waziri Rotich na Katibu Kamau Thugge watapaswa kulipa shilingi milioni 5 pesa taslimu au mdhamini wa shilingi milioni 50 ili wawe huru wakati kesi inapoendelea.
Accused 1, Henry Kiplagat Rotich, and accused 2, Kamau Thugge, each to be released on a bond of Kenya shillings 50 million with one surety of similar amount or a cash bail of Kenya shillings 15 million.
Rotich na Thugge wanakabiliwa na mashtaka takriban 20 kila mmoja, faili zao zote zikiwa 4. Na licha ya kuachiliwa kwa dhamana, uhuru wao kwa sasa umewekewa vikwazo, wakizuiliwa kusafiri nje ya nchi.
All accused to deposit their passports and all their traveling documents in court. As argued, if they left their passports behind, they are accorded 48 hours to surrender the same.
Uamuzi wa hakimu Douglas Ogoti ukielekeza mpira katika Ikulu, Rais Uhuru Kenyatta sasa atalazimika kuteua watakaosimamia Wizara ya Fedha kwa muda, ikizingatiwa kuwa Waziri Rotich na Katibu Kamau Thugge wamepigwa marufuku afisini.
The places of work of accused persons are considered scenes of crime and they should keep away. If there is any need to visit their places of work, that should be done in the company of the IO.
Wengine ambao wameachiliwa ni pamoja na katibu katika Wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Susan Koech kwa dhamana ya shilingi milioni 6 au mdhamini wa shilingi milioni 30. Kamati ya utoaji zabuni wa ujenzi wa mabwawa hayo ya Aror na Kimwarer na mkurugenzi mkuu wa NEMA Geoffrey Wahungu kwa dhamana ya shilingi 750,000.
Accused 6, Jackson Njau Kinyanjui, David Kipchumba Kimosop, to be released on a bond of Kenya shillings 30 million with one surety of similar amount, or alternatively a cash bail of Kenya shillings 6 million.
Jeff.